Yes, wiki iliyopita moja kati ya story ambayo ilikuwa trending kwenye mitandao ya kijamii na kwenye baadhi ya vyombo vya habari basi ni ilikuwa idea ambayo aliifanya mtu mzima Dulla Makabila, msanii wa Singeli huyu. Aliamua kuweka picha ambayo inamuonyesha yupo katika mahadhi ya kike. Yani Dulla Makabila amepigwa makeup, picha fulani hivi za ung'aavu, ameonekana amevaa hereni, kucha zake zimepakwa rangi na amevalia wigi, hali iliyopelekea ukimwangalia kwa haraka haraka unaweza ukasema ni mwanamke, ila alikuwa ni mwanaume ambaye ni msanii Dulla Makabila. Ile ilileta attention nyingi sana kwa baadhi ya watu. Wengine wanasema idea aliyofanya ni ya kipuuzi, amekosea, anadhalilisha tasnia. Wengine wanasema anatafuta kiki, ila ye mwenyewe alisema kwamba ile ni idea ambayo anaachia ngoma yake mpya inaitwa NingekuwaDemu Ingekuwaje. Pia baadhi ya wasanii mbalimbali walitoa komenti zao. Mmoja wa wasanii ambao walitoa komenti yao alikuwa ni Madi Seneida, rais wa Manzese. Yeye amesema ile ni idea nzuri tu kwake kwa sababu Dulla Makabila anajulikana kama ni msanii wa kiume na ni mwanaume, hakuwa na skendo zozote mpaka watu wahisi ni vibaya, ila tu ni idea mpya kwenye muziki haijawahi kufanyika, ila kufanya yeye ndio imekuwa tatizo. Ila binafsi kama Madi amesema haoni tatizo lolote. Tumemtafuta Dulla Makabila mwenyewe, hatubahatika kumpata kwenye simu, ila tumemtafuta mpenzi wake wa zamani anaitwa Fia Makabila. Yeye binafsi amenyoosha maelezo, ametoa maoni yake na mtazamo wake kuhusu issue hiyo ambayo ameifanya mpenzi wake huyo wa zamani Dulla Makabila. Fia Makabila anamalizana na hii kesi.
Kusema kweli mimi siwezi kuliongelea lolote, labda kwa ajili ya kazi yake itakuwa ndo hivyo, lakini sidhani vitu vingine, kwa sababu sipo naye na sina ukaribu naye sasa hivi, kwa hiyo sitojua chochote kwa nini kafanya hivyo. Mimi kama mzazi, kama na mtoto, sijapenda alivyofanya. Hata ningekuwa mimi, yani hata nafikiri mama yake atakuwa hajafurahia na hilo swala.
Na yule ni yeye kweli au ni editing za picha?
No, ni yeye. Yeah. Nisingependa kuongelea tena masuala yangu mimi na Dulla kwa sababu nimeshaongea sana. Yeah. Kwa sababu mimi na yeye tuko sawa. Sijamzidi umri wala yeye hajanizidi, tuko sawa. Tumepishana mwezi mmoja tu. Kwa hiyo mimi kama mzazi ambaye mimi na mtoto na nafikiria mzazi wake ambaye ni mama yake, akiona sijui atajifikiriaje yeye kama ni mzazi. Lakini kiupande wangu mimi nisinge, yani ingenitokea mimi nisingelichukulia swala zuri kwangu mimi, kwa sababu swala la kufanya vile ina maana kuna wengine watafurahia, kuna wengine ambao watachukia, lakini nahisi kiupande mkubwa sana hamna mtu amependa vile. Hapana, nisingeweza kwa sababu yeye ni mwanaume, mimi ni mwanamke. Vitu kama vile anatakiwa afanye mwanamke, sio mwanaume. Yeah. Kiupande mwingine anaweza akaenda, kiupande mwingine anaweza pia asiende. Inategemea na mashabiki wetu wamempokeaje. Yeah. Jamani, no comment. Sitaki kuliongelea sana swala la Dulla.
Chochote ambacho ungependa kumwambia Dulla kuhusiana na zile picha na video akiwa amepaka makeup anaonekana kama mwanamke, chochote ungependa kumwambia?
Ajitahidi, maybe anaweza akafika mbali kwa kutumia masuala yake kama hayo. Anaweza akawa amekaa na viongozi wakamshauri afanye vile ili afike mbali. Kwa hiyo viongozi wake ambao ndio wanaweza wakamfanya aendelee kuwa juu au ashuke chini. Mimi kiupande mwingine siwezi kujua ni kweli.
Kwa huwa na kampani yake ambayo anashauriana vitu kama hivi kwani?
Yeah, anayo. Yaani kuna watu wengi watakuwa wamemshawishi yeye, kama yeye asingeweza kufanya hivyo, namjua. Hapana, kwa sababu ana nyimbo yake inaitwa ni Angekuwa Demu. Kwa hiyo ameona bora aweke angekuwa demu angekuwaje, lakini anaonekana angekuwa mzuri sana.